Eh bwana, ni huyu hapa tena, sio wa kishua, ni wa Kiswahili sana, wa ile kodi namba ya 255 nikipambwa na rangi za nyeusi, kijani, njano na blue, ndio zinanifanya mimi nasimama hapa siku ya leo. Na katika zile pita pita na mbilinge mbilinge, leo tumetembelewa na mwamba kabisa, anaitwa MC.
Ni KIPE MC.
Ah, subiri kwanza, kwanza anajitamba, hana mambo mengi, hana papara, hana pupa. Anakwambia ukimtoa Elisha yeye ni nani? Eh bwana, leo tuko na KIPE MC kutokea Kiwalani na tunapiga naye story moja mbili tatu kwa sababu ana EP yake ambayo imetunyong'onyeza sana maini, imetupeleka sana. Vipi mwanetu?
Ah, fresh.
Kama kawa.
Namshukuru Mungu.
Bwana, karibu sana. Hii hapa ni HAYMAR TV na wanajulikana kama Haymar Official. Hebu waambie Watanzania na wananchi wewe ni nani na unafanya kitu gani, labda huenda watakuelewa zaidi.
Kwa majina naitwa KIPE MC. Wa watoto 2000 wanapenda kuniita Kani, Mr. Kani. Ya, mimi ndo CEO wa watoto wa 2000.
Ah, wewe.
Ya. Ya, na ndio maana hata EP yangu inaitwa 2000.
Hebu tuanzie hapo kwenye EP. Kwa nini uliamua kuipa jina la wa 2000?
Kwa kuwapa jina la 2000 ni kwa sababu ya nilivyozungumzia mwe ndani. Ni asilimia kubwa ya tabia ya watoto wa 2000. Ya, ni vitu vyao ambavyo tabia zao zile za nyumbani nini nini, mihangaiko yao, misumbuo yao kwa wauni wa Juba.
Mihangaiko yao.
Maana imeita 2000.
Okay, hebu tuzungumzie muziki wa Singeli sasa, kwa sababu tayari una jina lako na kuna baadhi ya fan, yani kuna fan base ambazo tayari wewe umeiteka, yani kuna eneo ukifika unajua kabisa KIPE MC kafika, na kwa namna moja ama nyingine kuna jinsi ambavyo wewe unasumbua katika mtaa wako.
Yeah.
Hebu tuambie kwanza mapokezi ya wewe na jamii ambayo inakuzunguka.
Ndio.
Jamii ambayo inakuzunguka inakupokeaje na inakupa sababu gani?
Kwa upande wangu nashukuru Mungu kwa sababu jamii inayonizunguka inanipokea kama msanii na naishi nao vizuri, ya inanipa nguvu muda wote na saa yote ya kunifanya nijione ninachokipambania kwamba siko peke yangu. Ya, kwa na support mtaani pia.
KIPE MC, umeanza kuingia kwenye game muda gani? Yaani una muda gani kwenye game tangu umeanza mpaka sasa?
Mimi na muda mrefu kwa sababu ni kwenye game nimeanza tangu nipo shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Ya.
Na maana shule ya msingi, huku tangu shule ya msingi wewe unaimba.
Ya, nilianza na nyuza mashairi shule zile, naimba mashairi, kuimba kopi. Ndio nilianza nazo mpaka nafika form 1, nikaa naimbia madrasa, nimepita madrasa, lakini nilipotoka madrasa kaingia kwenye muziki wa Singeli.
Kwa hapo kidogo sasa hivi dini imo.
Alhamdulillah zipo, ipo.
Nani hasa ambaye alikuwa ni chachu ya wewe kuingia kwenye tasnia ya muziki wa Singeli? Kwa sababu kuna imani kubwa ambao wametoka kwenye madrasa alafu wakaingia kwenye entertainment, ni wale watu ambao wanakuja kutuimbia Baibuda, wanakuja kutuimbia mapenzi sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Kwa nini wewe umetoka kwenye madrasa alafu ukaingia kwenye Singeli? Nani alikuwa kishawishi kikubwa?
Kwa upande wangu nisio kutoka madrasa na kakaangu alikuwa anaimba Bongo Flava. Kipindi na nafanya naye ni mtu ambaye alikuwa anamsikia kila siku na akanifanya nipende muziki wa Singeli, na ni mwalimu wangu pia, ni Brother Mudi msanii.
Eh bwana, tuko na mdogo wake Mudi msanii hapa. Baba harusi wa mwaka majuzi. Eh bwana, harakati ni kubwa sana na hii hapa ni HAYMAR TV, tunakumbushana kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya YouTube vizuri sana tuwezavyo. Unagonga misumari, unagonga like za kutosha, ili mradi tuzidi kupambania kombe na tonge lizidi kwenda kinywani kila siku na kila leo. Tuko na KIPE MC leo. Eh bwana, mwitikio wa EP ya wa 2000. Kwanza wa 2000 imebeba na ngoma ngapi?
Hivi wa 2000 imebeba na jumla ya Ya.
Nyimbo ni ngoma tano. Kuna ngoma tano pale. Nimeona kuna 2000, kuna jirani, kuna ice cream ya maziwa.
Ndio. Ice cream ya maziwa.
Eh bwana, siti ya mbele Yaani, kwa nini umeamua kutumia maneno ya mafumbo sana katika hizi nyimbo?
Alafu kuna siti ya mbele na Jumamosi ya leo.
Hebu maana kuna vitu vingine watakuwa hawaelewi. Yaani kuna maneno ya mafumbo sana ambayo yametumika. Siti ya mbele. Yaani ukisikia mtu anakuambia bwana siti ya mbele, Wewe unakuwa kichwa chako kinafikiria nini? Kwa nini aliamua kusema siti ya mbele?
Kutokana na vitu vilivyokuwepo ndani, na ndio maana ikaitwa wa 2000, kwa sababu ni moja, ni vitu, ni tabia za watoto wa 2000.
Za watoto 2000.
Mfano ukisema hiyo siti ya mbele, ile ni swali. Eti we dada unetaka bwana wa kukonga gari, sura yako inafaa kweli kukaa siti ya mbele.
Aha, wewe KIPE MC, na tunarudi kwenye game. Unajua game sasa hivi liko hot sana na kuna wasanii wakubwa ambao wewe umewakuta kwenye game na kuna wasanii ambao na wewe wao wanachipukia kama wewe.
Yeah. Yeah.
Tangu umeanza mpaka sasa hivi ulipofika, unahisi ni nani labda ambaye anaweza kaja akakusumbua sana kwamba wewe uko kwenye generation nao mmoja, yani wote ni underground, unahisi nani atakuja kukusumbua sana?
Kwa upande wangu mimi napenda kumheshimu kila mtu na naishi pia na wasanii wenzangu. Huwa siwezi kusema mimi ni bora kuliko fulani, ila mtu akisema yeye ni bora kuliko mimi, mimi nitasema sawa, ila mashabiki ndo wanaojua nani bora kuliko fulani.
Kwa hiyo wewe huoni kama kuna mtu ambaye atakuja kukupa mashaka wala kukusumbua pale kwenye kiti? Maana tayari Kiwalani ni kama sasa hivi iko hapa. Kuzunguka KIPE MC, KIPE MC inakuwa ni bata la kutosha.
Namshukuru Mungu, ila siwezi kusema eti fulani aniwezi au fulani kwamba yupo kwangu yupo chini. Hapana, mimi namheshimu kila mtu. Yeah, ikija black kwa black, ikija white itakuwa white.
White itakuwa white.
Yeah.
Unagonga kete zote.
Yeah.
Changamoto kubwa ambayo wasanii wa Singeli wako nayo ni kwenye upande wa kupush ngoma zao na kazi kwenda viral zaidi, si ndio?
Ndio.
Kwa upande wako, support ya jinsi ya kupush ngoma na kupambania kuhusu interview na mambo mengine, nani kabisa ambaye anakaa nyuma na kupush ili mradi wewe ufike kule ambako wewe unataka kwa kipindi hiki hapa, kwa sababu ni bado jina ni bado ni dogo na unahitaji nguvu zaidi?
Kwa pande ya pushing mimi naweza kusema ni mashabiki zangu na love yangu ya mtaani, watu wanaonizunguka na mabraza tofauti tofauti kama braza wewe hapo, braza Ima. Kwa hiyo ni nani fulani, ila kusema kwamba nyuma yangu kuna mtu, hapana, nyuma yangu hamna mtu yoyote.
Ila nyuma yako kuna VOT.
Mimi Voice of Tanzania brand. Yeah.
Sasa kuna kipindi tumewahi kukuona kwenye nini tuseme, kwenye muziki wetu wa Kiswahili tunasema kwenye matarumbeta.
Yeah.
Una ukaribu wowote na Vitamin au kuna urafiki au ujirani wowote kati ya wewe na Vitamin? Kwa sababu VOT na Vitamin ni lebo mbili tofauti, ndio?
Ndio.
Sasa wewe na Vitamin mmeingilianaje hapa? Au wewe na Msomali kuna situation ambayo ipo?
Yule ni brother nimemkuta kwenye game. Wamenipokea kama mdogo wao, na hiyo ndo naposema kwamba mimi siwezi kusema kwamba mimi najua. Ya, na respect kila mtu, na ndio maana VOT na Vitamini iliweza kufanya kazi pamoja kwa sababu na respect kwa kila mtu, na sio Vitamini, mtu yoyote ambaye atakuwa yupo tayari kufanya kazi na VOT
Waje Walambeshi 45 32. Wewe kwako fresh.
Yeah, mimi naishi nao wote kwa sababu mziki kazi kama kazi nyingine, na wasanii wa Singeli tunapendana tofauti na watu wanavyofikiria.
Hebu tumalizie kwenye hili hapa. Wewe sakata la timu hususan ni timu za Singeli, kwa sababu tayari kuna timu ambazo tumeziona ukiwa kama promoter umeandaa show na kwa bahati mbaya au nzuri ukawa umewagonganisha zile timu mbili zote sehemu moja.
Ndio. Yeah.
Kuna mawili hapa, show ife au mmoja aperform mwingine asiperform. Kwa wewe kama msanii, kwa upande wako hiyo inakaaje?
Ile ni respect na naweza kusema ile ndo sanaa yenyewe, kwa sababu unafanya mashabiki zako waweze kumiss kitu fulani. Ya, na kila mtu atengeneza career yake ipo anavyoitengeneza. Kwa hiyo si timu kwamba naenda kwenye show timu fulani inaimba, sio kama yule anashindwa kuimba, ila anaamua kufanya vile kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani, kwa sababu muziki ni biashara. Kwa hiyo ile ni biashara, kwamba kila mtu anaangalia biashara yake itakuwaje kwa kipindi hichi nikifanya kitu fulani itakuwaje.
Kuna siku moja ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 10 mwaka jana, naizungumzia.
Ndio.
Tuliwahi kuandaa show hapa na show ambayo tuliandaa ilikuwa ni viral sana, yaani show ilikuwa ni kubwa na ilichukua na watu wengi, lakini kuna tukio ambalo lilikuja kutokea ni baada ya alikuja kupanda 32.
Ndio.
Baada ya kupanda 32, Budazoni alifika akasema kwamba da, huyu tayari kashakuja kumaliza show. Sasa ile kauli kama watu wengi iliwa disappoint, na wakati anaimba 32 show hakumaliza, ilitokea utata mkubwa sana, ugomvi ulikuwa ni mwingi, watu kurushiana vyupa nini, ikawa yaani ikaharibu mpangilio mzima wa show, na show ikawa imeishia hapo, maana hatimaye ile kauli ya Budazoni
Maana wale watu yeye ndio upo nao karibu sana, tofauti na sisi. Kwa hiyo naweza kusema kwao yeye alivyoona kwamba alivyosema limetimia, aliona kabla, ila kusema labda ni kwamba Jeusi ndo alikuja kufanya ule ugomvi au nani ndo alisababisha ule ugomvi, hapana, ila ni love tu ya mashabiki kutokuelewana tu kwamba huyu na huyu nani mkali.
Mimi bwana, hili swala mimi siwezi nikalikalia kimya, inabidi siku moja nimtafute Jeusi, nimtafute Kaje, yaani nimtafute hawa watu wawili, yaani mmoja anaweza kanipa majibu ya wao huwa wanatofautiana. Eh bwana, tuko na Kipe MC na hii hapa inaitwa Haymar TV na nikijulikana kama Haymar Official. Nakukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yangu ya YouTube vizuri sana uwezavyo, kwa sababu habari zote za mjini unazipata hapa hapa, na hii hapa ni Widow, na leo tuko na Kipe MC behind the camera yuko M6 mnyama mkali anaga show mbovu anaga mbambamba. So tembelea mitandao yangu yote ya kijamii TikTok, Instagram, Facebook na X, utapata details zangu zote. Babu, mitandao yako ya kijamii hebu wape washikaji, ili mradi wazidi kukufuatilia zaidi na zaidi.
Ya habari zangu, habari kwa Watanzania, rafiki zangu, ndugu na jamaa. Kwa jina ni MC au wanapenda kuniita Mr. Kani, CEO wa BT Brand, Voice of Tanzania Brand ya chini ya Kipe MC Genius. Katika digital platform zangu zote napatikana kama Kipe MC TZ, ya iwe YouTube, TikTok, Insta, X, WhatsApp zote yani unapata kwa jina moja tu Kipe MC TZ. Hapo utakuta nickname tu pale Mr. Kani. Na katika akaunti zangu mbele sijaweka picha yangu, nimeweka picha ya logo yangu VOT, Voice of Tanzania Brand.
Voice of Tanzania Branding kali na nusu.
Ya.
Hebu neno la mwisho kwa mashabiki zako na kwa wadau wote ambao wanapenda muziki wa Singeli, unawaambia nini labda?
Kwanza nipende kutoa shukrani kwa shabiki zangu, rafiki zangu, ndugu zangu na wote wanaosikiliza Kipe MC. Ila napenda niwaombe muendelee kunisapoti. Mwenyezi Mungu atapojalia baada ya Ramadhani, mwezi huu tuliokuwa nao, naachia EP yangu ya pili ambayo ina jumla ya nyimbo 4 tu, ila nne hizo nne za moto, sio nne, labda nikudokeze tu. Unajua hapa katikati hapa pana kila wasanii wengi walifanya kopi ya nyimbo za zamani, walifanya remix, ila mimi nilikaa chini na producer wangu tukatengeneza remix ambayo ikija duniani mabraza yenyewe wataona ya kwamba huyu aliumiza kichwa ya, na Mungu atapobariki Ramadhani itapoisha, na achia EP yangu ya pili ina jumla nyimbo 4 au 5 bado, maana kuna moja inaingia inatoka ya Ramadhani itapoisha, jiandaeni kusikiliza mziki mzuri, jiandaeni kusikiliza mziki msafi.
Moja aliumiza kichwa, inaingia inatoka, au sio?
Naomba shabiki zangu muendelee kunisikiliza, follow katika akaunti zangu zote, msisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu Kipe MC Mr. Kani. Ya.
Eh bwana, na sisi kwa heshima na taadhima kwa wadhifa mkubwa ambao tuko nao na mwanangu A6 tunamwambia bwana, sisi karibu sana, kwa sababu Itungi ndio mjengoni na Itungi ndio nyumbani, na ukifikiria ni siku ya kulanchi, unataka kulanchi EP yako, wewe tuambie washikaji, blaza, mimi sasa hivi nahamia huko.
Asante.
Sisi tunakaribisha sana mjengoni, kwa sababu Charlotte nguvu na power zote za kutosha zinakuwa zinapatikana hapa. Inaitwa Haymar TV. Usisahau kusubscribe, like na kucomment channel yangu ya YouTube vizuri sana uwezavyo, na usisahau kufollow katika mitandao yangu yote ya kijamii. Tunakumbushana kwamba huu mwaka ndio wa kwangu na wa kwako, usipotoboa sasa tusiulizane maswali baadaye. Shout out wote ambao wananisupport, Shout out to A6 mwanangu sana. Shout out to HB Haymar Boxing. Wote wana support mchango huu hapa na Brothers Catering wote wanapiga shavu la kutosha katika kipindi hiki hapa. Inatoka Wino ya Haymar TV. Let's go. Tutaonana wakati zijazo au vipi? Cheche mwanetu.